Kutembelea studio zetu asubuhi ya leo.
Amen.
Manake najua lengo haswa ambalo unadhamiria ni kuhakikisha kwamba injili hii imeweza kufika kwa wale ambao bado hawajaipokea, na kuna uwezekano kwamba injili hii imeweza kufikia sisi tulioipokea, lakini bado hatujaielewa, hatujaing'amua vizuri.
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo tunapopata ule ufafanuzi, linakuwa ni jambo la muhimu kwamba tunaelewa injili yenyewe inazungumzia kitu gani.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Leo hii kwenye maudhui ambayo tunayazungumzia ni fungu hili la Luka. Luka 10:38. Kwa mujibu wa Biblia yangu nitaweza kusoma upande huu mwingine ni kwamba nikupe nafasi ya kuanzia pale.
Yes. Asante.
Luka 10:38, Biblia inasema hivi: ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake akisikiliza.
Ndio.
Lakini Martha alikuwa akihangaika na utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huko nimekosea?
Ni sio Luka. Ndio hiyo ni ya wakati wa wakati wa Lazaro na Mary.
Lazaro, Martha na Mary. Ehe. Naona
Ni Luka 9, soma tu Luka 9 60.
Ndio.
Luka 9:60, maana tunaongelea kuhusu wacha wafu wawazike wafu wenzao.
Exactly.
Sasa Luka 9 60 itasema hivyo kwa sababu Biblia iko na mistari mingi na ambazo zinafanana.
60. Zinafanana.
Wacha tusome kwa hiyo, alafu hata na nyingine tena tutasoma tu.
Haya. Luka sura ya 9 na mstari wa 60. Biblia inasema akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu.
Amen. Tuachie hapo.
Ndiyo.
Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda kutuelekeza. Ninakushukuru kwa sababu utatupatia ufunuo wa neno hili ambalo linasema ya kwamba wacha wafu wakazike wafu wenzao.
Ndiyo.
Asante kwa sababu tunaanza na wewe na tutakamilisha na wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Mwana wa kifalme.
Yes, mchungaji.
Tuko sawa, tunamshukuru Mungu, Bwana amekuwa mwema na tuko sasa tena hapa kwa ajili ya mafunzo ya Biblia.
Mimi.
Luka 9:60, ukianza hapo juu kidogo ili tuweze kujua ni nini.
Ndio.